Nadhani katika suala la tiba ni kweli kwa hata bungeni niligusia, tulijikita sana katika hizi conventional medicine, yani tiba za kisasa. Lakini sasa katika hili janga la corona, maanake ni mafua. Kwanza tuzungumzie tu elimu ya, mimi sio daktari, lakini uhitaji kuwa daktari kujua kwamba ni mafua. Corona ni mafua, ni familia ya vijidudu vinavyoitwa corona, ndio mafua yetu ya kawaida. Kuna vyote vinaitwa corona. Sasa katika corona inazaa watoto mbalimbali. Kwanza ilileta, kama unakumbuka, tulikuwa na SARS. SARS ikawa na yenyewe ilikuwa ni corona, aina ya corona. Tukawa na MET, ile Middle East Respiratory Syndrome, na ikaleta mtafaruku. Sasa haya mafua kwa science ya kawaida, nadhani ya sekondari, mafua hayana dawa. Hakuna duniani mafua hayana dawa. Sasa nafikiria kwamba hapa madaktari wetu watatuelezea, lakini pia elimu ya kawaida, sisi wananchi lazima pia tujue elimu ya msingi, na ndio maana tiba zetu sisi zimejikita katika kuimarisha kinga. Yaani Mwafrika yeye alikuwa anakabiliana na magonjwa kwa kuwa mtu mwenye nguvu, mtu imara. Sasa mafua hayana dawa kwa sababu yanasababishwa na virusi. Magonjwa mengine malaria nini ya bakteria yana dawa nzio antibiotics, lakini mafua mwili wenyewe unajitibu. Na nadhani wale wanaobeza dawa hizi asilia hawajui ile basic science ya sayansi ya msingi ya sekondari kabisa. Zungumzii mambo ya udaktari hapa, nazungumzia elimu ya kawaida kwamba kwa kuwa mafua hayana dawa, unayatibu namna gani? Mwili huwa unajitibu. Tunaugua mafua, mwili unapambana nayo mwenyewe na wenyewe na mwenyewe una askari wake ndani, ndio nzuri white blood cells zinazopambana na magonjwa, kwa hiyo unajitibu. Lakini sasa amekuja huyu kirusi mpya ambaye anazidi anakuwa na nguvu sana. Kwa hiyo kwa watu walio wengi, ingawaje sio wote, haimaanishi kwamba kila mtu ataugua corona. Kuna wengine corona inagonga mwamba, inamkuta yuko imara, inaondoka. Sasa dawa zetu hizi asilia ambazo ndio nasema tuzitumie, zinaimarisha kinga ya mwili. Nadhani hili madaktari wataelezea zaidi, lakini mimi elimu niliyo nayo tu ya kawaida ya mtu wa kawaida bila kuwa daktari linajulikana. Sasa kwa kuwa